Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kama ilivyo ada, tunajua kunakuwa na kahawa ile adi, na kwa namna Sheikh Mpeta alivyojipanga anasema akaona, kwa hivyo kutakuwa na namnati, basi ile kahawa adi itangulizwe kwenye muda huu. La pili ni tangazo. Tulisaliwa na matukio mawili ambalo mojawapo tumelikamilisha hivi punde, alhamdulillah. Limebakia moja, ziara ya kwa Sharifu Musa Jumapili ya mwisho, Jumapili ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, na tulikaa na katibu kuitazama, imeonekana itakuwa mwezi 27, mwezi 27 Shaaban, sawa sawa na tarehe 18.
Iswa.
Sawa sawa mwezi
Tarehe 19.
Tarehe 19, tarehe 19. Kwa hiyo sawa na mwezi wa Shaabani mwezi 27. Kwa hivyo utaratibu atakuja kusema Sheikh Mpeta namna gani ama vipi tutatoka kuelekea huko kwenye ziara ya Sharifu Musa na kurejea. Lakini pia tuelewe tuko usoni mwa mwezi wa Ramadhani. Tunapomaliza Shaaban tunaelekea Ramadhani. Na leo tukitoka hapa tunakuwa tumesitisha kwa muda, tuko likizoni kwa ajili ya maandalizi ya mwezi wa Ramadhani mpaka tutakapomaliza kufunga sita Shawwal, tutarejea tena kwenye jalsa zetu insha Allah. Kwa hivyo leo ndio tukio la mwisho la kufungia mwaka wa majalis. Tunakuja kufungua kwenye mwaka wa majalis baada ya sita tu Shawwal. Na hapa kwenye tukio hili tunampa Imam Juma hapa dakika 5 atukumbushie
Mafaili yao kwa mwaka mzima katika maweko manne au sehemu nne. Sehemu ya kwanza huwa ni baada salatu alfajri, kila siku baada salatu alfajri malaika huwa wanabeba mafaili ya waja wote ambao walifanya mema katika muda huo na wale ambao wamefanya maasi katika muda huo na kuyapeleka katika maeneo husika. Na ndiyo maana tukahusiwa sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an nukthira al-adhkara ba'da salati subhi, tufanye wingi wa kuleta dhikri baada salati al-fajr. Lakini sehemu ya pili ni baada salati al-asri. Baada salati al-asri malaika pia huwa wanachukua mafaili yao wanayapeleka sehemu husika, na wakiyakabidhi hayafunguliwi mafaili hayo isipokuwa yauma alqiyama. Na mafaili yale huwa yanaandikwa kwamba mja huyu tumemwacha, tulimkuta mwema na tumemwacha hali ya kuwa ni mwema baada ya salatu al-asr. Na pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia na kutuwekea utaratibu kila baada ya salatu al-asri an nukthira al-adhkara, tufanye wingi wa kufanya dhikri. Na ndio maana utaona katika wale ambao waliwahi kuwepo katika mida iliyopita au watu wa zamani kidogo, misikiti mingi hapa mjini na sehemu tofauti tofauti walikuwa kila baada ya salatu al-asri wanasoma ile Allahumma ajirna minan nari salimin La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mara 10, kisha wanasoma Allahumma ajirna minan nar salimin mara 7, kisha inasomwa Ayatul Kursi, ndio zinaletwa zile adhkari za subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kwa sababu muda ule ni muda ambao malaika huwa wanachukua yale mafaili na kuyapeleka sehemu husika. Sehemu ya tatu ambayo mafaili huwa yanachukuliwa na malaika ni siku ya Alhamis. Siku ya Alhamis imegawanyika katika maweko mawili au sehemu mbili. Kuna Alhamis ya kuanzia alfajiri mpaka alasiri na kuna Alhamis ya kuanzia alasiri mpaka alfajiri. Alhamisi ya kuanzia asubuhi mpaka alasiri, malaika huwa wanachukua mafaili yale na kudai kwamba mja huyu ndani ya wiki nzima tumemkuta salama na tumemwacha hali ya kuwa anakudhukuru wewe Mwenyezi Mungu. Wanaandika kisha wanapeleka sehemu husika. Kwa hiyo siku ya Alhamisi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipendelea sana kufunga, na yeye alifariki siku ya Alhamisi. Lakini pia ndiyo siku ambayo au kila siku ya Alhamis waja wema amali zao zote huwa zinapelekwa mbinguni. Lakini Alhamisi ya kuanzia alasiri mpaka alfajiri, hii nayo imegawanyika sehemu mbili. Ile alasiri ipo iliyoishia magharibi na ipo ya magharibi mpaka alfajiri. Hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuwekea utaratibu au katuelezea sisi tushikamane na mambo matatu. Hii ya Alhamisi kuanzia magharibi mpaka alfajiri. Mambo yenyewe ni haya. Jambo la kwanza, tufanye wingi wa kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Alhamisi. Na hadithi zipo nyingi sana zinazoelezea wingi wa kukithirisha au mambo ya kukithirisha ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili katika siku ya Alhamisi kuanzia magharibi mpaka alfajiri, tufanye wingi wa kusoma Suratul Dukhan. Dukhan wenyewe wanazuoni wametuambia ikianzia magharibi unaisoma mpaka alasiri ya siku ya Ijumaa, unaruhusiwa wewe wa kufanya wingi wa kuisoma Suratul Dukhan. Na ibada ya tatu ni kusoma Suratul Kahfi siku ya Alhamisi kuanzia magharibi mpaka alasiri ya siku ya Ijumaa, unaruhusiwa wewe kufanya wingi wa kuisoma Suratul Kahfi, sio mara moja, unaisoma muda fulani, ukiona umepata wasaa unaisoma tena, ukiona umepata wasaa unaisoma tena. Wanazuoni wa mambo ya tarika au katika mambo yetu haya ya tasawuf wanasema hakuna ibada kubwa siku ya Alhamisi zaidi ya ibada hizi tatu. Usitegemee wewe utaamka usiku ufanye ibada ikawa bora kulikoni siku ya Alhamisi kufanya wingi wa kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini usitegemee kwamba wewe utafanya sadaka kubwa siku ya Alhamisi ikawa ina ubora kulikoni kuisoma Suratul Kahfi usiku wa kuamkia Ijumaa au kuisoma Suratul Dukhan. Na sehemu ya nne na ya mwisho ni siku ya mwezi wa Shaaban, nisfi au nisfu min shahri Shaaban, ile nusu ya siku ya Shaaban ndiyo siku ambayo mafaili ya mja yanachukuliwa yakiwa yana orodha ya mwaka mzima, kwamba leo wewe namna ulivyokutwa, leo wewe namna ulivyoachwa, umeweka nia gani, umekusudia vipi ndani ya nafsi yako, kinaandikwa kila kitu. Kupitia mnasaba huu wanazuoni wakasisitiza sana tufanye dua ya kuomba taf'ul bala, kwanza tujilinde na mabalaa katika usiku wa nisfi min Shaaban. Lakini pia tukaambiwa sisi tuweke nia ya tulul umri, kuomba umri mrefu. Lakini pia tukaambiwa jambo la tatu, al-istighna'u 'anin nasi, kutosheka na yale yanayokuwa kwa watu. Kutosheka, nafikiri dakika zangu zimekwisha, nimalizie. Kutosheka kumegawanyika katika sehemu mbili. Kuna kutosheka kwenye maisha, yani maisha yako mwenyewe namna unavyoishi, kuna namna ya kutosheka. Lakini aina ya pili ni kutosheka kwenye matumizi. Kutosheka kwenye matumizi ni namna gani? Wewe kile unachokipata vile unavyotumia, mathalan wewe umeshawekewa na Mwenyezi Mungu kiwango chako cha kutumia kwa siku ni shilingi 5,000. Wewe wakati unaitumia ile 5,000 Hata akionekana mtu anatumia 100,000 kwa saa au kwa sekunde, wewe haubabaiki naye wala hautamani uache yale ya muhimu kwa ajili ya kuitafuta ile 100,000. Utaonekanaje kwamba wewe hutosheki? Ni pale ambapo utakuwa uko radhi kuacha ya msingi kwenye kumwabudu Mola wako kwa ajili ya kwenda kutekeleza yale yatakayokupatia hiyo 100,000, wakati wewe Mwenyezi Mungu kakujalia upate shilingi 5,000. Subhanallah. Wewe kiwango chako umeandikiwa na Mwenyezi Mungu upate shilingi 5,000, lakini kuna biashara ya unga, kuna biashara ya pombe, kuna biashara ya bange, kuna biashara ya udalali. Udalali ule mbaya, sio udalali mzuri, udalali mbaya, ule udalali wa wizi. Wewe ukiwa utatosheka na ile 5,000 ukaamua kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuto kuyafata yale ambayo yatakayokuingizia hela ya haramu, wewe sasa umetosheka na yaliyokuwa kwa watu. Lakini ikifikia wakati wewe ukaona ile 5,000 ndogo, alafu ukaangalia zile njia za kupata pesa zipo, lakini njia zote za haramu, ukizifata zile njia, maana yake wewe haujatosheka na yaliyokuwa kwa watu. Kwa tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote hizi nia tatu tulizoziweka kwenye dua hii, kila mmoja aweze kunufaika nazo. Malizie moja, Sheikh Samani, kuna jambo moja nimalizie, nilisahau katika zile sehemu za kubadilishana yale mafaili. Ile siku ya Alhamis, wale watu ambao huwa wanadumu na adhkar siku zote, wapo majalis, wapo katika uradi maalum, wamegawanyika sehemu mbili. Kuna mtu ambaye ndani ya mwaka mzima ye hajawahi kukosa katika majalis, hajawahi kukosa. Hajawahi kukosa vipi? Maana yake yeye lazima afike, na kama ikitokezea kwamba yeye hakufika, basi nafsi yake anaipeleka kule majalis. Na ndio maana kwenye ile dua huwa tunasema al-Fatihatu lana walakum ya hadhiruna wa walidina wa walidikum, lana walakum ya hadhiruna wa man ghaba anna, yule ambaye aliyefika lakini hayupo pamoja na sisi, damu nafsi yake kaileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe yale ambayo wanayopata wale waliohudhuria. Naomba sana ili nimalizie, tudumu. Huu ndio leo siku ambayo tunafunga jalsa yetu, lakini tudumu na majalis. Ukiona una udhuru, basi nafsi yako ipeleke majalis. Sio wewe una udhuru, nafsi yako inabakia huko kwenye udhuru wako na mwili wako unabakia huko katika shughuli yako, utakuwa unakosa zile fadhail za majalis. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yardahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.